Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Unaambiwa ukitoa maji, ukitoa malazi, ukitoa makazi, kitu kingine ambacho ni muhimu kwenye maisha ya binadamu ni maakuli, msosi, makulaji, maulaji, mambo ya masotojo. Sijui unanielewa mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV channel 413. Habari nzuri inazidi kuendelea ni kwamba tumekufikia kwenye dish, tumekufikia kwenye antena, sio shida zetu kabisa. Nyuma ya kamera ipo kama kawaida Ahmed Uwezo anahakikisha unapata kitu clear kabisa. Na mimi dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Ile nikwambie tu ndugu yangu, hauwezi kula biriani lakini unawaza hapa kingamuzi changu kuna mwizi kaiba. Ili usiibiwe ndani kwako kuna Emirates Aluminium Profile. Yaani hizi ni profile za kibabe ambazo mwizi afungui, hazivuji, hazifanyi chochote. Endelea kutumia Emirates Aluminium Profile. Jamani, hautojutia kabisa. Unajua kwa nini kila siku ya Ijumaa watu wanapenda kula biriani? Yaani Ijumaa pale ukipata biriani, ukishatia tumboni pale basi mambo yanakuwa burudani. Kwa nini? Wengine wanapenda biriani kuku, wengine wanapenda biriani ng'ombe. Kwa nini biriani hasa linapendwa nchini Tanzania, hususan mji wa Dar es Salaam? Kuna wauzaji biriani wengi sana. Kwa nini wameibuka sana? Utakuja kujua hapa. Endelea kuangalia 413. Mimi ni dada yako, la hii ni Mwambao Mix ya mjini unayajua. Kama hauyajui, unajua biriani ni nini? Hivi biriani ni mchuzi au biriani ni ule wali? Leo utajua hapa moja kwa moja kutokea Temeke jijini Dar es Salaam. Nakupenda.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nilikwambia kwamba leo ni siku ya biriani. Najua kabisa unajiuliza hivi kwa nini watu wa Tanzania hususan Dar es Salaam wanapenda sana biriani. Na mimi nikasema ngoja nimtafute mtaalamu wa biriani anayehusika kabisa na mambo hayo. Yaani kabobea kwa ajili ya hicho. Nyie mnapika vyakula lakini yeye anapika tu biriani special kwa ajili ya biriani. Tunaye hapa ni mwanamama hodari kabisa. Sifa zake nimezisikia mbali kweli kweli, na mimi nikasema ngoja nifunge safari. Nimetoka kule upepo unavovuma nikasema mpaka maeneo ya Temeke nimekutana naye. Unajua ni nani? Endelea kutizama ZamaradiTV. Ninaye hapa mwanamama. Jamani, biriani limezua mabaraa. Jirani na jirani hawaelewani kwa sababu biriani ilijaingia tumboni. Wewe uogopa? Mimi naogopa kuliko ile. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Maraba, karibuni.
Asante sana. Macho yako, sura yako imenawiri kweli kweli kwa sababu unapika masoto jama, kuna nini?
Mpishi lazima anawiri.
Kwa nini wakati kuna wapishi wengine wanakula lakini hawanenepi?
Sasa wanakuwa wanafanya kitu ambacho hakiko moyoni. Mimi ninapika kitu kiko ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nakifanya kwa mapenzi.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana hakinifubazi wala hakinizeeshi.
We sio unatupikia alafu umetununia, ndio maana chakula chumvi inazidi. Jamani, Mama Sabra, kuna vyakula vingi. Kwa nini wewe umeamua kubobea kwenye biriani? Unaweza ukawa unapika vyakula vingine, lakini biriani lako kusema kweli nimesikia sifa zake. Sifa zake nimelisikia, ndio maana nikakutafuta. Kwa nini biriani lako wewe umeamua kulipika hasa, haujaamua kuchanganya zaidi na vyakula vingine?
Mimi napika vyakula vingi, lakini ni katika kwanza kupika kwangu nikabaini kwamba watu wengi wamependa zaidi biriani yangu. Wanapenda na vingine, lakini zaidi kwamba kila mmoja alipokuwa akija akianza kula biriani anambia, tunakula biriani na sasa hivi biriani imekuwa mashallah, yani imeenea kila sehemu.
Kweli.
Lakini yani testi tunaoipata kwako ni vitu viwili tofauti. Na ukitofautisha biriani za watu wengine, biriani ina siri. Biriani kama biriani ina siri kubwa sana, na siri yake kubwa iko kwenye viungo pia.
Okay.
Viungo ambavyo mimi natumia na gharamika, lakini kwa sababu mtu aipate ile ile testi yangu, kwa niko radhi kugharamika kwa sababu nisipoteze ile ladha yangu mimi ya biriani.
Kuna viungo vingi, viungo vingi.
Kuna viungo vingi, lakini kuna viungo vingine ni siri ya upishi. Unajua jiko lina usiri, lina siri Jiko lina siri.
Okay. Ndio maana wanasema unaweza kukuta nyanya zote ni moja lakini mapishi tofauti.
Mapishi tofauti. Kwa hiyo hii biriani hii, wali una rangi, rojo ina nyanya, ina nini, lakini kuna vitu vya siri ambavyo unaweza ukaweka ukapata kitu chako wewe kama wewe.
Kuna watu wanavyokula biriani. Kuna wengine wanadai kwamba lina gesi. Wengine wamefika hatua wanasema biriani haitakiwi kuliwa sana, unataka ule yani kama tu chakula cha kawaida, ni kama vile cha hamu, usile ndo unakula unaishindilia. Hivi kwa nini wengi wanasema lina gesi? Na kama gesi ipo inasababishwa na nini?
Wengi kweli wanakula chakula hasa biriani, mwingine mpaka anapata tumbo la kuendesha kwa ajili ya biriani. Ndio maana nikasema kwamba kuna siri kwenye upishi. Kuna wengine wanatia sana maziwa mgando, mtindi kwenye biriani. Inaleta testi, lakini mwingine anakuwa hajui kile kiwango cha kuweka katika ile rojo. Kwa unakuta mwingine anazidisha. Au mwingine anazidisha spice. Spices zikizidi katika chakula lazima zitafanya gesi. Lazima zinafanya kiungulia. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa uwe makini sana katika ile viungo vyako, Ujue kwamba hichi hapa leo napika kilo 5, napika kilo 10, basi ina kiwango vyake vya spice.
Utengenezaji.
Tofauti na mtu mwingine. Ndio maana nikasema kupika, mtu asikurupuke tu kwamba mimi nataka kupika biriani. Uijue biriani au kitu chochote kijue kwanza, alafu ndo ukipike. Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah. Sijisifu, sijawahi kupata changamoto ya mtu kusema kala biriani kwangu basi kaumwa au kapata tatizo la gesi au nini, alhamdulillah.
Sasa kwa mfano sasa wewe kwa sababu si mpishi unajua hata ikitokea umeuzidisha kama hivyo watu wamepata gesi pia unajua namna ya kutoa. Ile gesi sasa ikizidi, kuna mtu sasa ndo amezidiwa anataka kuitoa ghafla. Unamshauri atumie nini ili kuondoa ile gesi ambayo imemzidi kutokana na biriani?
Kuna kama hii, kuna bizari tamu, kuna bizari inaitwa bizari tamu, inakuwa kama bizari nyembamba.
Ipi?
Mara nyingi ile mtu akichemsha akatia na hiliki labda na karafuu kidogo akainywa, inasaidia sana kutoa gesi.
Binzari tamu.
Bizari tamu.
Naijua binzari nyembamba na binzari ya manjano.
Sasa bizari nyembamba ina bizari tamu yenyewe kama bizari nyembamba, lakini yenyewe inakuwa nene kidogo.
Oh.
Au kuna kingine kinaitwa zaatar. Kuna majani madogo madogo mazuri sana pia yanasaidia sana. Kwa hiyo mtu mwingine akwambia bwana mimi nasikia gesi, ngana namwambia basi kama una bizari tamu au una zaatar kunywa. Vitu ambavyo ni asili havitomletea shida yoyote.
Kwa wewe unayenitazama na unajiuliza hapa mimi tumbo limevimba na biriani, umeambiwa kuna binzari tamu. Ulikuwahi kujua? Kama ulikuwa hujui basi nimekupa hiyo. Sabra ametuambia kuna binzari inaitwa binzari tamu kabisa. Ukinywa hiyo binzari tamu gesi inaondoka. Ile nikukumbushe tu, ukitaka kusafirisha bidhaa zako kutoka China kuja nchini Tanzania ndani ya mkoa wowote tu, safirisha na Blue Wave Cargo. Hawa ni wasafirishaji kutoka China kuja nchini Tanzania ndani ya siku 30 hadi 35 tu. Pia kama wewe unataka kusafirisha kwa njia ya ndege, inamaanisha yani shwa unasafirisha kupitia Target Express. Hao wanakusafirishia mzigo wako kupitia ndege. So shida zao, wapo vizuri kabisa, wapo ngangari. Ile ukitaka kujiamini kama mimi, bara na pwani huna wastani, yani unajinafasi kabisa. Tumia bidhaa nzuri za Wix Products, hautojutia, utaglow, hautotumia mambo mengi usoni, yani kidude cha maajabu.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Biriani ni chakula kama vyakula vingine. Lakini kwa nini biriani linapendwa sana kuliwa Ijumaa? Yaani sawa, kuna mtu anaweza kujipikia tu mwenyewe kwake Alhamisi, Jumatano, Jumatatu, lakini Ijumaa ndio mabiriani. Siku ukisikia Ijumaa unaambiwa twende tukale biriani Ijumaa. Kwa nini Ijumaa na biriani? Kuna uhusiano gani Ijumaa na biriani?
Kwa sisi Waislamu labda niseme Ijumaa ni kama sikukuu kwetu. Yani imezoeleka Ijumaa ni kama sikukuu. Na sikukuu daima hupikwa chakula kizuri. Na katika vyakula vizuri ambavyo watu wengi tumevizoea ni biriani na pilau. Kwa hiyo ikaja kwamba Ijumaa, mimi nakumbuka wakati watoto sana Ijumaa tulikuwa tunapikiwa pilau. Tunajua kabisa sisi Ijumaa ni pilau, kwa sababu tunaona ndo kama sikukuu. Lakini hali ilipokuja kubadilika sasa ikaanza kuwa Ijumaa ni biriani. Nadhani ni ile hali kuanzia majumbani.
Kwamba ni siku kama siku ya holiday.
Siku ni kama siku ya sikukuu kwa Ijumaa. Na kama utaweza kuangalia kwamba ilikuja Ijumaa kama ni kwa ajili ya Waislamu wengi,
Huenda kama weekend inaanza.
ndo kwao inaanza weekend na wanakula, lakini sasa hivi imekwenda mpaka watu wote, jamii nzima. Kuna mtu anakuambia bwana mie Ijumaa bila biriani na si Muislamu.
Kweli kabisa. Kweli.
Anakuambia bwana mie Ijumaa ipite bila kula biriani sielewi. Kwa hiyo imekwenda kwamba imekuwa sasa hivi kama utamaduni kwamba Ijumaa watu mtu ile ale chakula kizuri atajibana ni biriani.
Kweli kabisa. Kabisa. Anataka. Sasa zamani umesema tulikuwa tunakula pilau siku ya Ijumaa. Biriani limekuja kuovertake pilau. Ya sasa hivi lina trend biriani kuliko pilau. Kwa nini pilau limeshindwa na biriani? Yaani kuna siri gani? Yaani biriani lina nini hasa? Yaani unajua Biriani ni kitu fulani hivi ambacho ni sio tu pilau, hata wali nyama sasa hivi, wali kuku watu hamna. Yaani mtu anawaza tu biriani. Kuna siri gani ndani ya biriani? Yaani kwa nini biriani sasa hivi lina trend sana?
Yaani biriani kiuhalisia utakavyoiona tu, yaani ule muonekano wake tu peke yake una kitu tofauti na pilau. Zile rangi rangi ambazo kwanza ziko katika ule wali, ile rosti yake jinsi ilivyo.
Ilivyo
Kwa hiyo imekuwa ni kitu tofauti, bali imeshusha thamani ya pilau na kupandisha biriani.
thamani ya biriani.
Hata testi. Japokuwa wako watu ambao wanakuambia bwana mimi biriani sipendi, lakini napenda pilau. Lakini asilimia kubwa wanapenda sana biriani.
Wanapenda.
Sana tena.
Kuna ushindani au kuna mjadala, wanasema kwamba wengine wanasema biriani ni mchuzi, wengine wanasema biriani ni ule wali wake. Sasa wewe mtaalamu wa kupika biriani, ili biriani iwe biriani sasa nini hapo ndo chenyewe? Yaani ukisema nimepika hiki hiki ndo biriani. Wengine wanasema bwana biriani ni rosti lake ndo biriani yenyewe.
Biriani mpaka iitwe biriani lazima uwepo wali na lazima iwepo rojo. Bila wali ule hakuna biriani, na bila ile rosti hakuna biriani. Kwa hiyo lazima vile vitu viwili vyote vishirikiane ndio upate biriani.
Mnategemeana.
Mtu hawezi kukwambia nimekula rojo tu akakwambia nimekula biriani. Au mtu hawezi kula wali mtupu akakwambia nimekula biriani. Lazima viwe vitu vyote viwili, kati ya wali na rojo yake ndio upate biriani.
Wewe hapo unaitazama, nilikuwa nakusikia unabishana na wenzio, unasema kwamba rojo bwana ile ndo biriani. Mtaalamu amesema kwamba pila wali wake na rojo yake yote ukichanganya kwa pamoja ndo biriani. Hauwezi ukala wali ukasema nimekula biriani, hauwezi ukala rojo na ugali ukasema nimekula biriani. Hiyo sio kweli, nimekupa kama ulikuwa hujui. Turudi tena kwako mtaalamu wa biriani. Katika upishi kuna namna fulani hivi mteja anaweza akaja, unaweza ukawa umempatia vizuri, umeenda katika taratibu zote za upishi za kula, lakini ana mambo yake tu ambayo lazima atakuuzi kama muuzaji. Wewe unajinasuaga vipi kwenye mitego hiyo ya wateja na wewe mwenyewe tangu unaanza biashara?
Changamoto kama hizo nyingi, nyingi sana, kwa sababu unaweza ukaja ukakuta mtu pengine alikotoka tayari ana tafrani zake, akaja hapa. Kwa hiyo ile sababu kidogo si wakamilifu. Siwezi kusema kwamba nafanya biashara 100% ambayo haina kasoro. Hakuna biashara ambayo haina tofauti, lakini ni ndogo za kibinadamu. Kwa hiyo mathalan nimetokea labda mteja kaja, kuna tofauti, labda nikutolee mfano, mimi nauza biriani alafu napenda kuweka na ndizi.
Ya free.
Ndizi ya chakula naweka. Kuna siku ikatokea kwamba mteja kaja, ndizi zimeisha. Na ile ndizi si hatuuzi, ni bure, lakini ndizi ikawa imeisha.
Ni bure.
Kwa hiyo yule mteja alikasirika sana mpaka akasusa chakula. Kwa sababu kipande cha ndizi. Kwa hiyo nifanye nini? Nikamuomba, nikamwambia nakuomba tafadhali subiri.
Enda
Nikabidi nimtume mtu pesi ende akatafute ndizi amletee.
kumridhisha mteja.
Mwingine atakwambia nataka soda baridi, lakini ubaridi tuliokuwa nao sisi na unaotaka yeye ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtu anaweza ukamsikia tu anaanza kufoka. Kwa hiyo kikubwa kwanza nasema na watoto wangu ambao wanasaidia katika kazi. Muhimu katika hii biashara kuwa na subra, kwa sababu kila anayekuja anakuja na yake. Kwa hiyo yeye akiwa na hasira na wewe ukiwa na hasira na mimi, hii sehemu ya kazi itakuwa hatuwezi kufanya kazi. Zaidi sisi tuwe wapole ili kazi ziende. Sisi ndio tunahitaji ustahimilivu zaidi kwa wateja ili mradi tusiharibu kazi yetu.
Kuna mtu ana shughuli yake, anakutizama hapa anasema, nimependa kweli biriani, nataka nipike, ama nimevutiwa sana na upikaji huo, nataka nifanye. Lakini ana shughuli, ajui apike chakula gani. Wewe kati ya biriani na pilau utamshauri apike nini? Mtu mwenye shughuli unamshauri apike nini kati ya biriani na pilau? Na kwa nini apike hicho chakula utamshauri?
Kwanza mimi huwa namtizama na mwingine anakuwa anaweza akatamani kupika, unaweza ukamshauri pika biriani, lakini kutokana na hali yake akashindwa kupika biriani. Akakwambia bwana, mimi nina uwezo labda wa kupika pilau. Kwa hiyo pale pale katika pilau tunaweza nikamshauri tu ili tuendane kidogo na biriani, basi tuipike pilau kama pilau na nyama tuifanye kama rosti kidogo pembeni. Kwa hiyo tayari anakuwa kashapata kitu anachokitaka. Ushanielewa eh? Zaidi mimi napenda kumshauri kama anataka kwenye shughuli zaidi apike biriani. Sasa ni chakula pendwa tayari, kitu ambacho kila mmoja anakipenda.
Kweli.
Na watu wengi tunapotoka majumbani ukasikia kuna shughuli kama ni mchana unasema huko leo kuna biriani.
Leo unasema hiyo biriani.
Hatutegemei sana kusema kule kuna pilau. Sasa hivi yani kimazingira mengi ishazoeleka kwamba pilau pia watu wengi wanapika kwenye misiba.
Kweli niliona usiku mmoja tunakula pilau nyama.
Wengi wanaona kwa hiyo wanasema mimi shughuli yangu nikipika pilau itaonekana kama nimeishusha.
Nataka biriani.
Lakini nikipika biriani kitu ambacho sijawahi kukisikia kimepikwa kwenye msiba.
Kweli hamna.
Daima biriani inapikwa kwenye sherehe, kwenye vitu vizuri kama hivi Ijumaa. Kwa hiyo mara nyingi namshauri mtu pika biriani, kitu ambacho utawafurahisha wageni wako, utastawisha shughuli yako, vitu kama hivyo.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Sasa hivi bwana biriani bwana limezua balaa. Imefika hatua hata kama mtu ambaye hajaolewa ama hajaoa anamuuliza unaweza kupika biriani? Mimi nataka biriani kupikiwa. Hivi kwa nini biriani limekuwa sasa hivi nao kigezo cha ndoa?
Kigezo tena kigezo kikubwa, kwa sababu mimi nafika mpaka mteja anakuja ananiambia nakuomba mara moja nini, naweza nikamleta mke wangu kamfundisha kupika biriani. Sasa muda mwingine naweza nikamfanyia masara nikamwambia bwana, nikishamfundisha mkeo wewe hapa utakuwa huji, mimi nitakosa mteja. Lakini naomba anaweza kuja muda wote, kwa sababu yeye akikupikia wewe na mimi tayari nishapata thawabu zangu.
Kweli kabisa.
Sasa unajua wanaume wengi wanapenda kula nyumbani Sana, anapenda chakula ambacho atapikiwa, yani mkono wa mkewe.
Kweli.
Japokuwa ipo tamaduni ya kutoka, lakini anaenjoy zaidi kupikiwa nyumbani na mke wake. Na anaona fahari hata akiita wageni, akiita na mke wangu mashallah, hana wasiwasi Mke wangu anapika bwana.
Pika. Wapika biriani mchuzi.
Biriani.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Temeke umeishika mkononi. Tanzania tuseme Dar es Salaam wanakufahamu Sabra Mabiriani. Ushawahi kupata oda mtu anakuambia nina shughuli yangu, yani hapa wewe ndo uje utupikie biriani, ama nina shughuli yangu nchi fulani nataka uje wewe uje una vifaa vyako unipikie kwa huko, ama imekuwaje kwenye kimataifa zaidi?
Niliwahi kupata maombi kama mawili matatu hivi. Ilikuwa Zimbabwe na moja Omani na nyingine Dubai. Lakini kutokana na hali kidogo haikuniruhusu, kwa hiyo nikashindwa kufanya hicho kitu. Kwa sababu inabidi ujipange, inabidi kama kwenda siwezi kwenda mimi tu peke yangu.
Na watoto.
Na yule mtu kwa jinsi alivyokuwa akinisikia alikuwa anatarajia kwamba ni kitu ambacho mimi nishakuwa kabisa na mizizi, kwamba naweza nikasafiri sehemu yote na wafanya kazi nikaenda nikafanya kazi. Lakini nilivyoambia hivyo, nashukuru kuna mmoja akanipa ushauri kwamba mimi na nitajitahidi nikutafutie sehemu uje ufungue, kwa sababu nimekula chakula chako na mashallah, kama utapata sehemu tofauti na Tanzania nategemea utafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa katika process hizo za kuangalia kama tuna uwezekano kwenda kufungua hiyo sehemu, inshallah kwa uwezo wake Allah tunaweza kwenda kufungua.
Umetoka kuongelea hapa, nimekuuliza kuhusu watu kupikiwa biriani, umesema wanaume wanapenda kupikiwa na wake zao. Lakini sasa hivi bwana, watoto wa siku hizi sisi tuna ile bwana, mimi hujanioa nipike, umenioa kwa kazi nyingine, sio kwa ajili ya kupika. Wewe kama mama una ushauri gani sasa kwa watoto wako wa kike ambao ndo hivyo, mimi nataka unipikie biriani, tutaenda kwa Sabra bwana, mimi nimechoka. Wewe kama mama unawashauri vipi watoto wako wa kike?
Wallahi kwa wakati huu tuliokuwa nao nayosema ni kweli, watoto wengi wamebobea mahotelini. Mtu anahisi kupika kama kujidhalilisha au hana muda. Yaani wengi wamechukulia kwamba hawana muda wa kukaa jikoni. Lakini siri kubwa ya mwanamke ni jiko. Yaani kama kweli mwanamke mtoto wa kike anataka amshike mumewe, basi asihangaike kwengine.
We.
Amshike tumbo tu.
Tumbo tu.
Tumbo tu. Yaani ajitahidi tu kwenye kupika, mapishi. Wanaume wanapenda kula vizuri. Yaani wanapenda kula vizuri. Hakuna mwanamume anapenda kukorogewa. Au inafika mpaka mwanamume anakwenda kula sehemu nyingine, sio kwamba anapenda. Anatamani kupikiwa, lakini ndio wale wanawake sasa hivi, watoto wa sasa hivi hawana ule muda wa kukaa jikoni kuwapikia waume zao.
Kwa hiyo ukitaka kumshika mume uwe tu unapika. Yale maswala sijui urembo, sijui uzuri, hayo tuachane nayo.
Urembo upo, hauishi, usafi upo, hauishi, lakini kubwa mapishi. Mwanamke mapishi, yani to ili neno enzi na enzi. Sisi tunakuwa tunaambiwa wewe kaa tu mwanamke kupika. Lakini kweli mimi leo naamini kwamba kweli mwanamke ni kupika.
Mwanamke jiko.
Mwanamke jiko, usafi upo, urembo upo, lakini vyote hivyo vikikusanyika na jiko, sidhani kama vinatimia mwanamke.
Mwanamke ili ukamilike lazima jiko liwepo. Kabisa tena. Yaani kuna ile sifa unajua unajisikia raha kwamba hata mumeo anajisikia raha.
Anarudi nyumbani anataka chakula chako.
Anaalika wageni hana wasiwasi, yani anajinafasi. Leo napeleka watu nyumbani wanakula na ana uhakika wanakula. Na kila anayeondoka pale anaridhika, anasema hapa kweli nimepikiwa.
Kweli nimepikiwa.
Mimi wanakuja wageni wa mume wangu muda mwingine mpaka anakuambia bwana hapana shemeji bwana acha tu nimlete mke wangu bwana. Kwa hiyo ndo hapo unapojua kwamba kweli wanaume wanapenda kula vizuri.
Unaambiwa
Kwa hiyo kweli unataka kumshika mwanamume, mheshimu, usafi nini, lakini jiko jamani, jiko ndo kila kitu.
Jiko ndo lenyewe.
Jiko ndo kila kitu.
Nakwambiaje, wewe jirembe upendavyo, vaa manukato yote, lakini mwanaume anashikwa na tumbo. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mama Sabra Mabiriani. Mwanamume anashikwa na tumbo. Tujifunze kupika, lakini unajifunzaje kupika kama hauna vyombo vizuri, hauna nini nzuri? Lakini bidhaa zote hizo kuhusu jiko, kuhusu chumba, kuhusu nini, kama unataka kusafirisha alafu zipo China, usijali, tumia Blue Wave Cargo. Hao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania ndani ya siku 30 hadi 35. Haijawahi kutokea. Vitu vizuri kweli kweli.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Ishi vizuri na watu, na mfano halisi tunao katika jamii, wapo watu wanaoishi vizuri na watu. Ila ukitaka kuishi vizuri na mtu lazima uwe na tabia njema. Na tabia njema inahusisha nini? Kuona kile ambacho unakifanya kwa mtu sawa sawa na kile ambacho utakuja kufanyiwa wewe. Je, wewe ukifokewa hapo utaridhika mtu akufokee? Jibu ni hapana. Mimi ni dada yako Zainab Bonyasenga, Bikiguna Corporate Mbeya. Nikuhakikishie tu matukio mengi sana utayaona hapa. Nyuma ya kamera atakuonyesha Ahmed Uwezo, atachukua kile ambalo unastahili kuliona. Ile nikwambie tu Sabra Mabiriani, neno kubwa ambalo naondoka nalo na mimi nataka nikwambie, mwanaume ni tumbo. Usafi utaisha, urembo utaisha, ila tumbo litakuwepo. Mimi dada yako nakupenda sana. Tunaendelea na Sabra Biriani. Unawaambia nini wanaokutazama sasa hivi?
Okay. Kikubwa nawaambia biashara ni subra. Bila subra huwezi kufika popote pale. Mimi nimepata changamoto nyingi tu, lakini subra katika biashara. Na usikate tamaa kwa chochote kile. Wanasema kwamba unapoamua kufanya jambo basi usilikatie tamaa, kuwa nalo. Anguka, inuka, anguka, inuka, lakini mwisho wa siku utafika pale ambapo mwenyewe ulitiania nifike. Kwa uwezo wa Allah unafika tu bila shida. Na biashara usiangalie nani kafanya nini na mimi nifanye. Angalia kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Mimi naamini kila binadamu ana kipaji. Kila binadamu kazaliwa na kipaji chake. Kwa hiyo kiangalie mimi kipaji changu nini. So Sabra anapika biriani, basi na mimi nikapike biriani. Mwisho wa siku mnashikana uchawi. Hapana, mbona mimi ninapika siuzi kama yeye? Hapana, mimi nimepika kitu ambacho ni kipaji changu na nakipenda ndani ya moyo wangu.
Unakipenda.
Napenda sana kupika. Kwa unamkuta mtu kwa vile anaona labda ikifika saa 8 magari yamejaa, huyu anafanya biashara na mimi nikafanya hicho. Kumbe una kipaji cha kitu kingine tofauti kabisa. Una kipaji cha kushona, una kipaji cha kuchora, una kipaji kingine chochote. Kwa hiyo angalia moyo wako unasema nini unataka kufanya. So kile fulani anafanya. Ukifanya hivyo basi utafika mbali kutokana na kile Mwenyezi Mungu alichokupa. Sasa kila mmoja ana kitu chake. Unacho ila hujaamua kukifata kile unataka wewe unachokiona kwa watu.
Ukisikilize kilichopo ndani
Kisikilize katika nafsi yako, kipi kitu gani?
yako.
Ukishakipenda hicho basi Mwenyezi Mungu atakutoa hapo. Hakuna mtu maskini, mimi naamini. Kila mmoja kaumbiwa atapata, kadri ya uwezo wake atapata. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Unaweza kupika, pika. Na mimi mtu akija akiniambia anataka kupika namtizama, na nikimtizama namjua kama huyu kweli ana kipaji cha kupika. Ndio kama hao ninaokuambia.
Kupika napo ni kipaji.
Kipaji tena kikubwa sana. Usikurupuke tu ukasema mimi naingia jikoni ndugu yangu.
Sasa ndio umeolewa, ndio lazima kila siku unapika.
Jitahidi. Jitahidi. Kuna kipaji na kuna ile kutaka kupika. Kupika yani lazima upike tu. Lazima upike. Na ukitaka kupika utajua kupika. Na kama hutaki hutojua hata ufanye nini. Mimi kuna wengine nakaa nao namhisi kabisa yani huyu hayupo kwenye mapishi.
Okay. Huyu ni mshonaji.
Ni mtu mwingine tofauti. Lakini kama unapenda utafanya kingine na kupika utapika. Sasa ndio maana nikasema mwanamke ni jiko. Utakuwa na kitu tofauti, lakini pia kupika ni kitu muhimu sana.
Sana tena. Kwa inshallah, kwa uwezo wa Mungu, kila mmoja ana matarajio yake, kila mmoja ana ndoto zake. Ifate ndoto yako na itatimia kutokana na imani yako.
Amen.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Unaambiwa bwana, biriani ni kitu fulani laini laini ambacho kikiingia tumboni basi inakuwa mambo burudani. Nipo hapa na mwanadada, yeye ni shabiki mzuri kabisa wa biriani, shabiki mzuri kabisa wa rojo. Nataka kuzungumza naye mawili matatu kwa sababu najua nawe mwenyewe hapo kuna kitu hichi nachoenda kumuuliza, wewe mwenyewe unajiuliza. Dadangu, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Bila shaka hii rangi inavong'ara, huyu anatumia Wix product jamani. Wewe huoni raha? Eh? Mtoto ng'aa na ng'aa ng'aa kabisa. Hapo hana filter jamani. Dada, ukiwa unakula biriani sasa wewe kama mlaji wa biriani, ili lishuke vizuri, maana mimi nikijaribu kula nikifinyanga tonge halifinyangiki. Nikisema nile na kijiko sioni utamu. Wewe ukitaka ndio upo kwenye sekta zako, upo hotelini. Ukiwa kwenye sekta zako unakula biriani, wewe unakulaje kulaje?
Kwanza ushungi unaofanya hivi, natoa ipini na natoa nafanya hivi, yaani uje hapa, yaani ni iluzi kidogo. Alafu napenda kukaa kule ndani, tuna sehemu ya kukaa, tunakaa chini huku tunapuliziwa na AC, yaani nakula pale na hiyo sambalo, sambalo yake ni tamu, huwezi, yaani huo ndo ukweli.
Chini.
Yaani unakula, ukimaliza kula unajilaza kidogo, yaani ipo pale na AC inakupuliza.
Kuna sehemu hadi ya kulala. We.
Yaani unaweza ukajistukia umefika hapa saa 8 unatoka saa 11. Hatukuamshi.
Kwa shida zetu kwa mchana.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kwenye masuala ya kwenda kule sehemu ambayo kila mtu aende kule. Hivi kuna siku ushawahi kula biriani ukasema, "Hey, hapa lazima tu niende nikamsalimie mende"?
Hamna. Hamna. Yaani inakuwa kama kawaida. Yaani inakuwa kama kawaida, sio unakula labda mara hapo tumbo limevurugika, hamna. Kama ulizoea asubuhi itakuwa asubuhi hiyo hiyo. Haibadilishi. Biriani yake nzuri, yaani haina maviungo mengi ya kukera, labda ya kutibua, ni tamu, yaani ladha tofauti, yaani tofauti.
Neno moja kwa waume, maana sasa hivi waume nakwambia akitaka kukoa nakwambia nataka unajua kunipikia biriani. Aya, neno moja kwa unaotaka kupika biriani, kigezo cha ndoa.
He.
Au wewe tayari unayo? So shida zake mwenzangu, kashaipata ndoa, anajua kupika biriani.
Biriani najua kupika, ndio maana nalipenda. Yaani kwanza mimi mwenyewe nimejifunzia hapa hapa kupika biriani. Kwa hiyo yani biriani kusema kama kigezo ni ndoa ya mpaka biriani hiyo kweli. Yaani hiyo walieke tu asiliache.
Unawachomea wenzao wasiojua kupika.
Yaani waeke, mtu hawezi kupika biriani tupa kule.
Nikwambie tu jamani, ulikuwa unajua kwamba kama hujui kupika biriani hauna ndoa? Kama hujaolewa jifunze kupika. Shauri yako. Mimi na shoga zetu sio shida zetu. Si unajua kupika biriani.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Ya mjini unayajua, kama hauyajui natumai umeshajua. Umejua kwa nini watu wengi wanapenda sana kula biriani siku ya Ijumaa, na kwa nini wanapenda kula biriani na chuzi lake. Unaambiwa biriani haliwezi kuwa biriani kama lina mchele wake alina mchuzi wake. Ila umejua kwa nini wanaume wengi siku hizi wanapenda biriani. Ehe, mimi dada yako nimekuletea hayo yote. Najua sasa hivi umejifunza kitu hapo, utaondoka nalo. Biriani unaambiwa halihitaji spice nyingi sana, likizidi ndio unapata kuumwa tumbo, mambo ya magesi kutokana na viungo vingi vikizidi. Natumai umejifunza vingi, umejua mengi ambayo ulikuwa huyajui. Mimi dada yako Zainab Mwenyesenga Bikiguna Corporate Mbeya, napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite kwa balozi. Nyuma ya kamera alikuwepo Ahmed Uwezo, alihakikisha kabisa umepata kila kitu ambacho unastahili kukiona. Ila nikwambie tu, hauwezi ukawa una nyumba kama madirisha yako, milango yako hayatumii Emirates Aluminium Profile. Lakini kama wewe unaagiza mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania, hakikisha unaagiza na Blue Wave Cargo. Hao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania kwa gharama nafuu. Lakini kama unataka kuagizia kupitia ndege shwa, unapitia kupitia Target Express. Wanakuletea kabisa kwa habari nzuri. Lakini nikwambie, ukitaka kujiamini tumia Wix Products. So shida zetu ya mjini unajua biriani na mchuzi wake upo.
Kayaona mambo, bado hajayaona.